E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Simba imekubali kipigo kingine cha bao 2-1 kutoka kwa watani wao Young Africans, hivyo kuendelea kuugulia maumivu katika msimu huu. Ikumbukwe Simba yupo nafasi ya tatu mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku Yanga ikiongoza msimamo huo kwa pointi 58, hivyo imewaacha gap kubwa klabu ya Simba ambao wanaugulia maumivu, hawapati matokeo mazuri kwa michezo ya hivi karibuni. Baada ya kutamatika mchezo huo, Jemedari Saidi anakuambia kawaida sana, tofauti ni Young Africans kushinda bao 2-1 na Simba imepoteza, ila mchezo wenyewe ulikuwa wa kawaida sana ukilinganisha na dabi za hivi karibuni. Huenda hii ilikuwa dabi mbovu kwenye maeneo mengi mno. Ndani ya kiwanja wachezaji wengi wa timu zote mbili ni kama walijawa na hofu, tension, wakashindwa kutoa burudani. Hakukuwa na ufundi na ubunifu hata kutoka kwenye kiungo ambako ungetegemea mafundi wanapatikana hapo, watatupa jambo la kwenda nalo nyumbani. Mpira unogeshwa na matukio kiwanjani mengi, huanzia eneo la kiungo ambalo leo lilikuwa chapwa, yani kawaida sana. Walau kuna wakati Aziz Ki alikuwa anatokea kama mvua za vuli. Viungo wanapoteza pasi, utendaji kazi wa kawaida sana, ubunifu kawaida sana, hakuna hata goli la kusisimua na kuacha watu wanasimuliana, ambapo tukio kubwa mpirani ni goli, lakini kuna magoli yanakupa na ziada ya kuondoka nayo. Hapa mpaka ujue mpira ndo utaelewa. Yameingia mabao matatu ambayo sio magoli ya kusisimua. Mechi ambayo ilikuwa na shutuma za kujumiana kila upande imeishia kuwa ya kawaida sana kiufundi. Kuna sehemu tumeufikisha mpira wetu, kwa hiyo mechi ya timu mbili zilizocheza robo fainali ya CAF Champions League haiwezi kuwa ya kawaida vile. Aisee, wachezaji waoga ku take risk kufanya jambo la mpira, manake litakuangukia jumba bovu. Bwana mdogo beki wa Simba amesaidiwa kuondoka kiwanjani baada ya mchezo akilia na kuiwaza penalty aliyosababisha. Inafika hatua unajiona kama umeua mtu. Nimemkumbuka Duchu baada ya kuona kiwango cha kawaida cha mwanangu Israeli Mwenda, nikajisemea wakati Kapombe mgonjwa, si ndo wakati wa kuonyesha ulichonacho tena dhidi ya Yanga. Watu wanalalamikiana kutumika kwa muda mrefu kwa Kapombe na Shabalala, lakini kwa ukawaida huu tutawaita wazee wa wachawi, lakini tukipata nafasi inakuwa kawaida sana. Nje ya kiwanja nako mashabiki walikuwa wa kawaida sana, huenda ndio dabi iliyozuliwa na mashabiki wachache sana karibuni. Matokeo ya leo yanaipa uhalali Yanga kutoa ubingwa wa 30 kwa ujumla na watatu mfululizo. Kunahitajika miujiza Yanga kukosa ubingwa, kwa kuwa hata Azam FC walioko nafasi ya pili hawaaminiki kama uyoga, asubuhi mboga jioni sumu. Bini Kazumali. Hayo ni maneno ya Jemedari akiongelea kile ambacho kimetokea katika dabi ya Kariakoo, akiendelea kusisitiza kwamba dabi imekuwa ya kawaida sana, imepoa sana, hakuna matukio ya kustajabisha, hakuna matukio ambayo yamesisimua mashabiki. Hivyo yeye anaiona ni dabi ya kawaida sana. Ni maoni yako juu ya michezo ulivyotazama, lakini pia je, wewe unaungana na Jemedari kwamba dabi imepooza au nini hasa anakilenga Jemedari? Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.